Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Leo Agosti 25, 2017, star Alikiba ameweza kuachia video wimbo wake mpya, na wimbo huu unaitwa Seduce Me, wimbo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wake. Lakini pamoja na hilo la Alikiba kuweza kuachia video wimbo huo, lakini still mashabiki bado walikuwa wanachungulia upande wa pili wa shilingi, yani ule upande wa kule WCB, haswa kwa mwimbaji Diamond Platnumz, wakitegemea huenda labda na yeye ataachia wimbo kutokana na kile kinachoitwa ushindani wa kazi. Akumbuka tu hapa nyuma kidogo Alikiba pamoja na Diamond walikuwa wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, huyu akiweka hichi, huyu anaweka hichi, huyu akiweka hichi, huyu anaweka hichi. Lakini kama kuna mistari kadhaa uliweza kuinukuu Diamond alidai kwamba kuna baadhi ya watu wanashindwa kutoa nyimbo ila wana mdisi kwenye Twitter au wanamwandika kwenye Twitter. Sasa hivi Alikiba ameamua sasa kutoa wimbo, japo wimbo huu ukiusikiliza humo ndani vitu fulani vina mapenzi, yani kama kuna mwanamke fulani mzuri hivi ameweza kuimbiwa humo ndani. Lakini hali hiyo imekuja kuwa tofauti kidogo, na hii ni baada tu ya Diamond kuweza kuposti picha ikimuonyesha mwanaume akicheka bila ya kuweka caption yoyote ile kwenye Instagram yake. Na posti hiyo ambayo Mondi ameiposti leo Agosti 25 ni imekuja muda mfupi tu baada ya Alikiba kuweza kuachia video wimbo wake mpya ambao ameachilia na yeye siku ya leo. Sasa swali linakuja, je, ni kweli Mondi atakuwa kaweka ujumbe unaomlenga Alikiba au ujumbe huo wa kicheko umemlenga nani? Hebu niachie na wewe komenti yako hapo chini. Upi ni mtazamo wako kwenye hili? Unahisi hiyo picha au hiyo posti inamlenga nani? Bana, salute sana. Kama kawaida nikukumbushe app yetu ipo tayari, unaweza kwenda kuitafuta pale kwenye Play Store, alafu then ukadownload app mpya iliyoandikwa kwa jina la Millard Ayo.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.